Yes, huyo ni Diamondplatnumz kama unavyomuona akiwa na mwanaye Princess Tiffah wakipanda private jet waliokodiwa na uongozi wa chama cha Raila Odinga na wakielekea huko nchini Kenya kwa ajili ya show kwenye moja ya sehemu ya kampeni ambayo anaifanya Raila Odinga. Just to put my comment is just to put my opinion, kwa sababu kwenye hili swala la Diamondplatnumz kukodiwa private jet ya na uongozi wa chama cha Raila Odinga na kuelekea yeye kufanya show huko nchini Kenya kwenye moja ya jimbo ambako chama cha Raila Odinga kwa kinafanya kampeni. Jambo hili limeleta gumzo sana kwenye baadhi ya vyombo vya habari, vimechapisha sana na ikiwemo chombo chake cha habari mwenyewe Diamondplatnumz ambaye yeye ni CEO Wasafi Media wamechapisha sana, ambayo imepelekea hamasa ya vyombo vya habari vingine kuchapisha kwa kasi sana hizi taarifa za Diamondplatnumz kukodiwa hiyo ndege private jet na kuelekea kwenda kufanya show huko nchini Kenya. So ni kweli imekuwa ni jambo la gumzo. Kiukweli tunasema kwamba unapoona hatua kama hii msanii amefikia na kukodiwa ndege binafsi na kuelekea kufanya show, kiukweli inakuwa imeongeza thamani sana. Kiukweli ilistahili credit, lakini inaweza nikasema kwamba hii inakuwa inaongeza thamani sana na inastahili credit, na especially anapokuwa amefanya msanii wa Kitanzania nje na Diamond ama tofauti na Diamond, kwa sababu hadhi ya Diamond si jambo la kusifiwa. Pengine inatakiwa watu waseme kwamba we need more. Sasa most of the people they are just giving the credits na wanajaribu kusifia sana, na pengine hiki kitu kimefanya wasanii wengine, wasanii wetu ambao wao wanajitafsiri kwamba ni wakubwa, kiukweli ni wakubwa, lakini kwenye ngazi ipi? Kwenye ngazi yetu ya kitaifa unaona kwamba ni wakubwa sana. Kwa ngazi ya ukanda wa East Africa unakuta kwamba ni wakubwa, lakini unapokwenda kuwalinganisha na wasanii wengine unagundua kwamba wao hawafiki kwenye ukubwa huu. Na ni kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kama Diamond yeye anaweza kujilinganisha na Davido, anaweza kujilinganisha na Burna Boy, anaweza kujilinganisha na Wizkid, basi hichi kitendo cha yeye kukodiwa hii ndege private jet hakiwezi kuwa story au hakipaswi kuwa story hata kidogo, kwa sababu moja. Sababu hiyo ni kwamba kama tunasema yeye mwenyewe anajiita ni giant, ni msanii mkubwa sana, ni msanii tajiri kama anavyojiita, basi it could be like vile ambavyo wakina Davido pamoja na Wizkid wanamiliki private jet, basi tuitegemea yeye anasafiri kwenda kwenye show na private jet ambayo anaimiliki, sio private jet ya kukodiwa aidha na mapromota ama private jet ya kukodiwa na watu walioandaa show ama private jet ya kukodiwa na chama cha kisiasa ambacho ndio kimepeleka kule. It's obvious kwamba ni rahisi sana kukodiwa wewe private jet na chama cha siasa, kwa sababu hivi vyama vya siasa vinakuwa na vyama washirika, vinakuwa na wadhamini. So ni vyama hivi vinakuwa na pesa na ni wakati wa kampeni pia vinaruzuku, vinapata pesa, kwa ni rahisi kukodisha, na ndio maana mmemtazama mara kadhaa Diamond anapanda ndege za kawaida za abiria kwenda kwenye show zake. Amefanya show nyingi sana, amefanya show Ulaya na saizi mmeona yuko kwenye tour, anapanda show za abiria tu. Maana yake kinachotokea zaidi zaidi labda anakata tiketi zile ambazo ni class ya juu ambayo ni business class badala ya kukata kwenye tiketi za economy. So hicho ndo pekee ambacho yeye kwa sasa ana deserve na anachokipitia, lakini kwa kulinganisha sasa, tukisema nimesema isiwe gumzo kwa sababu yeye mwenyewe alijiona kwamba ni msanii mkubwa, hapaswi kutofautishwa na wasanii niliowataja hapa akiwemo Wizkid na pamoja na Davido, lakini Davido anamiliki private jet mbili za gharama ya hali ya juu. Na pamoja na Wizkid anamiliki private jet ambayo ni ya gharama ya juu, dola za Kimarekani milioni 40 ni jet ya Wizkid, lakini Davido anamiliki pia za gharama zaidi ya hapo, private jet mbili. Lakini hizi private jet Davido hazitumii kwa ajili ya kwenda kwenye show tu kwa sababu ameitwa kwenye show peke yake, lakini anazitumia kwa matumizi binafsi. Uone ni kiasi gani huyu msanii ana pesa nyingi, anaweza kuitumia, anatumia private jet yake kwenye mizunguko yake ya kawaida. Anapotaka kwenda Uingereza kwenye safari yake binafsi anakwenda na ndege. Anataka kwenda Marekani na safari yake binafsi, kwa sababu inafahamika na inajulikana kwamba Davido pia ana nyumba Marekani, Los Angeles.
Atalanta, so, kumradhi. Lakini unaona kwamba hajawahi kusafiri na ndege za abiria, anasafiri na ndege zake ambazo ni private jet. Mnafahamu gharama za vibali vya ndege kuland. Mnafahamu vibali vya anga jinsi vilivyokuwa na gharama kubwa. Unafahamu gharama za kuwalipa wahudumu wa kwenye ndege pamoja na I mean na rubani. So unagundua kwamba hiyo ni definition ya kwamba kweli huyu msanii ni mkubwa, kweli huyu msanii ana pesa nyingi. Ndiyo maana mimi hii sijaiona kwamba ni story kubwa, japo kuwa vyombo vya habari vimeandika sana, vimechapisha sana, vimezungumzia sana. This is not the story. Lakini huyu Diamond leo hii hakuna msanii duniani ambaye amepata umaarufu, amepata pesa na amesurvive kwenye game ya muziki kwa kipindi cha miaka 10, huyo msanii hana nyumba ya kuishi ya kwake anayoimiliki. Hii utaikuta Tanzania kwamba leo hii sisi raia wa kawaida tuna mtu tunamuita baba mwenye nyumba, lakini cha ajabu zaidi hata msanii wetu Diamondplatnumz ana baba mwenye nyumba, kwa maana ya kwamba hana nyumba aliyojenga anayoishi yeye ama nyumba aliyonunua, na yeye amepanga nyumba. Lakini hiyo sio story peke yake, ni aina gani ya nyumba aliyopanga? Je, ni mansion? It's not a mansion, it's just a nyumba. Ni kweli nyumba nzuri, lakini sio mansion. Wasanii wakubwa duniani, wasanii ambao wamedumu kwa kipindi cha muongo mmoja. Muongo mmoja ni miaka 10. Muongo ukianza kucount unaelekea kwenye karne. Kwa maana yake utapodumu miaka 20 ni miongo miwili, unaitafuta miaka 50 huko. Lakini mpaka sasa Diamond hana nyumba ya kwake ya kuimiliki. Diamond hana private jet yake ya kuimiliki. Diamond anaishi kama raia wengine waliopanga na wanajisubmit kwa landlord, yani wao wanalipa kodi na yeye Diamond yuko kwenye hilo kundi. So this is not a story. So that is my comment kwamba kuna wakati mwingine hatuhitaji kuwasifia sana wasanii hawa, zaidi tunahitaji kuwakosoa hasa ili wafunguke kiakili, ili wabadilike kiakili, ili wabadilike mitazamo, ili sasa na wao waanze kupush na wabadilike kweli kweli, kwa sababu this is not the story ya yeye Diamond kukodishiwa ndege private jet kutokea South Africa aelekee nchini Kenya akafanye show, na hiyo show anaenda kufanya ni show ya watu wa kisiasa. Lakini mbaya zaidi pia Diamond aliitwa kama msanii, lakini baada ya kufika pale anamnadi tena mgombea. This is bad, kwa sababu ni jambo baya. Wewe unakuwa na mashabiki kutoka kwenye vyama tofauti tofauti vya kisiasa. Kama ni mpira inawezekana kwenye klabu tofauti tofauti. Sasa unapoenda kwenye chama cha siasa kimekuita kwenye show, akija kuita wewe as a campaign manager, kimekuita wewe kama msanii unaenda kuperform. So do your work. Fanya kazi yako, maliza, lakini huwezi kwenda pale unaonekana tena kuwa ni campaign manager, unamkampeni mgombea, kwa sababu mashabiki wa upande wa pili ambao walihisi kwamba ulienda kwa sababu uliitwa ni kazi yako ya muziki, wanaanza kukuchukia kwamba kumbe na wewe ni upande wa hicho chama, manake wewe ni mfuasi wa hicho chama. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajipotezea pia mashabiki. So this is not good. So ni vizuri tukawa criticize zaidi wasanii wetu, tukawasifia pia wanapopatia, ili waweze kubadilika kimitazamo na baadaye waweze kupiga hatua. So this is my take. Usiache kusubscribe kwenye hii channel na pia kuweka mtazamo wako ama maoni yako kwa lolote lile, basi tutalipokea na kulisikiliza.